Wizara ya ulinzi ya Urusi yatangaza kupeleka silaha zaidi kwa wanajeshi walioko uwanja wa vita nchini Ukraine. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameapa kupambana dhidi ya mashtaka yanayomkabili. Na viongozi wa Sudani washindwa kutia saini makubaliano yaliyopangwa kufanyika leo Jumamosi. Habari kamili. Moscow. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu ametembelea makao makuu ya wanajeshi wa Moscow wanaopigana nchini Ukraine leo na kuahidi kuongeza silaha kwa vikosi vya Urusi vilivyoko katika uwanja wa vita. Katika video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kupitia mtandao wa Telegram, Shoigu ameonekana akiongoza mkutano na maafisa waandamizi wa kijeshi akiwemo Jenerali Valery Gerasimov, mmoja wa askari wa ngazi ya juu wa Urusi. Shoigu amekabiliwa na ukosoaji mkali kwa kushindwa kusambaza silaha za kutosha kwa wanajeshi walioko uwanja wa mapambano. Wakati huo huo, Urusi inatarajiwa hii leo kuchukua urais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mwezi wa Aprili. Siku moja kabla, ikulu ya Urusi Kremlin ilisema kwamba Urusi itatekeleza haki zote zinazoendana na jukumu hilo. Washington. Wanasheria wanaomtetea rais wa zamani wa Marekani Donald Trump wameapa kwamba mteja wao hatosaka tena makubaliano nje ya mahakama na badala yake yuko tayari kupambana dhidi ya mashtaka yanayomkabili. Muda mchache baada ya mahakama kuamua kuwa Trump mwenye umri wa miaka 76 ana kesi ya kujibu, Trump mwenyewe anayekusudia kuwania tena urais kwenye uchaguzi mkuu mwakani aliwashambulia waendesha mashtaka walioibua mashtaka dhidi yake na jaji atakayesikiliza kesi yake. Akitumia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Trump aliandika kwa herufi kubwa kwamba uingiliaji wa uchaguzi, mahakama ya kangaroo. Trump anatazamiwa kufunguliwa rasmi mashtaka Jumanne ijayo, kuchukuliwa alama za vidole na kupigwa picha na bango la mashtaka kwenye mahakama ya Manhattan kabla ya kupandishwa kizimbani akiwa rais wa kwanza wa Marekani kukabiliana na mashtaka ya uhalifu.